Vijana wawili wa Kitanzania, Caroline Kandusi pamoja na Collins Kimaro, walioanzisha shirika la Ubuntu Hub kutoka nchini Tanzania, wameungana na shirika la Westerwelle Foundation kutoka nchini Ujerumani kwa lengo la kuanzisha kituo kitakachowasaidia vijana wa Kitanzania kupitia bunifu mbalimbali pamoja na ujasiriamali. Muungano huo wa Ubuntu pamoja na shirika hilo wamefungua kituo kipya mkoani Arusha zitakazokuwa zinatoa nafasi ya vijana wenye bunifu mbalimbali kupitia programu ya mafunzo na kuweza kuwakutanisha wajasiriamali wa Kitanzania na mitandao ya kimataifa.
Kwa majina naitwa Collins Kimaro, meneja mkuu wa Westerwelle Startup House Arusha, ambao ni kituo cha kusaidia wabunifu na vijana wajasiriamali tukiwa Arusha, Tanzania. Shirika hili limetokana na muungano kutoka Ubuntu Hub ambao tulianzisha mimi na mwenzangu Caroline Kandusi kama vijana wa Tanzania ambao tulikuwa tuna ari ya kusaidia vijana wenzetu waweze kukua kupitia ujasiriamali, kutatua hii shida ya ukosefu wa ajira. Na sasa tumejiunga na Westerwelle Foundation kutoka Ujerumani ili kuleta kituo ambacho kinaweza kutoa tija zaidi kwa vijana wajasiriamali, ikiwemo nafasi ya kufanyia kazi za kisasa pamoja na programu ambazo zinaweza kutoa ujuzi za kuendeleza biashara zao, na muhimu sana ni community, jamii ambapo kwa pamoja tunaweza kushikamana na Mungu atusaidie tuweze kufanikia kukuza biashara yetu, kutatua matatizo kwenye jamii yetu na kusukuma gurudumu la maendeleo Tanzania. Sasa hatuna focus kwenye sekta moja, tunapokea vijana kutoka sekta mbalimbali, lakini kwa sababu tuko Arusha ambao ni mji wa kilimo, mji wa utalii, vijana wetu wengi wanatoka kwenye sekta mbili, na sisi tunaamini katika sekta yote muhimu ni kuelewa changamoto ambayo mteja wako anayo, na ukielewa hivyo utaweza kubuni vizuri solution ambayo itaweza kutatua tatizo hilo na kuleta tija. Vijana ni kweli wengi wana mawazo yenye tija sana na vitu vizuri, lakini wanapata shida ya kuendeleza mawazo yao ili kufika kwenye biashara ambayo itaweza kuwa endelevu. Kwa hiyo tunaona kwamba changamoto ni hiyo, kuwa na access na resources, kuweza kupata rasilimali ambazo zitaweza kuwasaidia kweli kukuza biashara zao, ikiwemo mitaji, ikiwemo ujuzi kwa zaidi kwa za vitendo kulingana na kutofautisha na kujifunza kupitia nadharia, na pia network. Wanasema network is net worth. Kwa hiyo pia ni rasilimali muhimu sana. Tunaamini kwamba kweli kuna vijana ambao wana changamoto hizo, lakini kwa ukubwa vijana wa Tanzania wameamka, wana amko wa kuendeleza maisha yao, na unaona wanapambana kwa njia na rasilimali ambao wanazo kidogo wakiwa wanaanza. Kwa hiyo tunaamini kwamba wengi wapo ambao wana idea nzuri, ambao wana ari ya kujiendeleza wao pamoja na jamii zao, tushikamane mkono tuweze kuwa kwa pamoja.
Kwa majina naitwa George Isaya Kilimali, ni mwanzilishi wa kampuni inaitwa Smartco Enterprise Limited. Tuna makao makuu ndani ya jiji la Arusha na tunajihusisha na masuala ya elimu na teknolojia. Nadhani tatizo kubwa ni mtazamo. Cha kwanza kabisa mtazamo wa vijana kama vijana, wao wana mtazamo gani kuhusu kile ambacho wanalalamikiwa. Lakini ukiachana na swala la mtazamo kama mtazamo, kuna swala pia la muongozo, maanake watu ambao wanaweza kutangulia mbele yao na kuambia kuwa hivi ndivyo vitu vinavyotakiwa kufanyika. Kwa hiyo ni tatizo ambalo lina pande mbili, lina pande ya vijana wao kama wao kutokana na mambo mbalimbali, malezi, elimu tunayoipata, ujuzi, experience ambayo tunakuwa nayo, lakini pia kuna upande wa pili ambapo msaada ambao wanaupata kuweza kufikia yale malengo.
Well, habari everyone, my name is Oliver. I'm the managing director of the Westerwelle Foundation, normally based in Berlin, but over the last couple of months I've been here many, many times, and I fall in love with Tanzania, the people, and I'm very excited to be here celebrating the startup ecosystem and celebrating the launch of the Westerwelle Startup House Arusha. This startup house is a one-stop center for entrepreneurship in Arusha. This means here startups receive access to resources, infrastructure, networks, and expertise needed to grow their businesses and to help turn their ideas into sustainable businesses. For us as Westerwelle Foundation, we are based in Berlin. We're a foundation which aims to empower entrepreneurship and to empower entrepreneurs across Africa and across emerging markets. We are running two startup hubs, one in Tunis and one in Kigali, and now very excited to run our third startup hub here in Arusha. This project here is the result of a cross-continental partnership between two organizations that were aligned on their vision of supporting entrepreneurs in Tanzania.